Na ili happen, mi ndo nawaambia.
Unajua unaweza fungwa. In fact hata wewe ni criminal. Usijaribu kunisongelea. Huyu anafaa yuko ndani. Unafaa uwekwe ndani.
Ndio, tafadhali tumuongeleshe.
Wekwe ndani.
Lazima uwekwe ndani kuanzia saa hii.
Nishike. You zoom tu. Hii ni assume but you zoom them. Three. When by janja one, two, three. Then you go long range one, two, three, four, five. Short range six, seven, eight, nine, 10, 11, 12. Long range. Saseni hata ni project nilikuwa na shoot hapa, sorry kwa kuwasumbua. Mnajua sura kama hii wapi?
YouTube.
Nikifanya vitu kama gani?
I love you, something like that.
Unakaa mkubwa, wewe hujaniona bana.
Ah, mi bado.
At least madam aliniona. Ni vitu kama hizo. Umesubscribe?
Acha niweze subscribe.
Ah, utasahau. Tafadhali naomba tu. Okay, mkubwa, mimi sina ubaya. I'm a content creator. Actually kuna content nilikuwa najaribu hapa ya model, nafanya vitu mingi pia ma model. So nilikuwa nafanya modeling hivi. Nikaona pia na mimi husema the more the faces, the more the subscribers.
Yeah.
Na journey of a thousand miles begins with a single step. Mkinipeleka two steps ahead, mimi ni nani niwapinge? Nitakuwa nimefurahia sana. Na mtu ameomba hajakosea, si kama mtu ameiba. Madam ameniona, but si vizuri mshinde tu mkiniona na mja support. Cause hiyo tu ni kama kupitia darasani na hujasoma. Sasa ili tu na waomba ni madamu wako kabla hata Valentine ifike bana, mnafaa mnisubscribe tu tafadhali.
Ah, madam.
Mi hufanya mambo ya mapenzi ndio maana nimewasimamisha. Pia niwaambie, niwaulize umempangaje Valentine. Na nilikuwa na question pia naulizia watu. Kwanza subscribe, kwanza subscribe. Ndio niwaambie kitu inaniwasha sana. Najaribu niwaambie. Hero, next time. Ama mnataka kununua kitu, unajua pia sitaki next time.
Ah, si sahihi.
Uko salama lakini? Haya.
Unaweza tuelezea venye tunaenda tafadhali?
Enda tu YouTube. Ukishafika YouTube, tafuta Comrades Flavour.
Okay.
The only flavor in the city. The rest are spices. Sasa hizo zingine ni spices, this is the real flavor.
Yeah.
Yeah. And you'll thank me later.
Oh.
Na pia you tell friends, you tell enemies, you tell crushes. Bado kuna wale wanakutaka ama wale unatakanga na madama jui, you tell everyone to yeah.
Tunachoma.
Au usijali, lakini
Ah,
si everyone has someone mwenye wanataka.
yeah.
Ah, mi yangu ni wewe tu pekee.
Haya, hiyo mnasema tu chini ya maji, lakini hata tusiende hapo.
Mm.
Nilikuwa na question, hata nilikuwa nauliza kwa streets.
Aha.
Na waomba mnijibu, si question mbaya, si controversial, but because Valentine inakaribia, there was a very sensitive post.
Aha. Okay.
Mtu alisema, "Hi, my name is blah blah blah. So I've been asking myself whether Valentine's Day is meant for both people in a relationship or for women, because the last time I checked, it was a two-way street. But nowadays, seem like there's a shift in culture whereby Valentine is marketed by flowers, chocolates, and fancy dinners. It often feels like it's men's duty and men's duty day to spoil women. Let's break it down in a real world situation. In a healthy relationship, I feel like both partners should acknowledge each other. What do you think?" That is the question I was asking in streets, especially for partners, because truth is Valentine inakaribia.
Mhm.
Yeah.
And I hate it when men are sweating. Tunaweza simama hapa tu dakika moja tu, fadhali. Men are sweating. One, because simame tu, hata sijawasha kama nataka kuwauliza tu. Men are sweating because wanasema Valentine inakaribia.
Yeah.
Hii kitu ni ya wanaume peke yao ama pia ya wanawake pia?
Ah, Valentine. Valentine kulingana na venye naona ama venye mimi hufikiria ni ya wapendanao.
Mm.
Siku ya wapendanao, siku yenye imetengwa muhimu ya wapendanao.
Okay, mmeona Valentine gani?
So si ya boy ama
Ndio niwaulize. Mmeona ngapi so far? How many Valentines have you seen together?
For us it's four.
Four.
Yeah.
Hii ingine itakuwa the fifth one.
Okay, hii yenye inakuja sasa ndio inakuwa the fifth one.
Fifth one together.
Yeah.
yeah.
Hizo zingine huwa mnazi celebrate ama? Because someone like me, I don't celebrate Valentines so much because naona Love should be every day. We should not wait for documented dates by wazungu for us to show that you love your partner or your partner loves you. If you truly love your partner, even today should be like a Valentine's to you. Si ndio?
Yeah.
Mm.
Madam, ulikuwa unataka kusema? Hii hata useme tu kwa screen. Hii lazima uchangie mkuu. Hizi ndio vitu mimi ulizanga tu. Uko sawa na kamera?
Ah, mimi niko sawa.
Ukiwa sawa, hii nipatie nani? Nipatie madam.
Ladies first.
Nani ako na kichwa?
Oh, you?
Sasa nianza, nimeona yako ndio kubwa.
Ladies first.
Yako ndio itoshi kamba.
Ah.
Haya. Hii tuseme tu. Mkubwa kuja mbele kidogo ndio uonekane hivyo, madama kuja. Mkubwa ni mrefu bwana. Shuka tu chini kidogo. Hii kaa hapo sasa. Siko sawa hapo. Aha, you were saying a point. Acha nikuwekee hii nini vizuri.
Okay.
Hapa itani hivi. Hivyo nisikize.
Okay. For me, mi naona like lazima me for me every Valentine lazima I gift my man. Lazima.
Boxer ama socks?
Ah, sasa hiyo ni yetu.
Bro, si boxer. Ah, pia. Nasema ukweli, asikuwe pia
Hata chumbani pia.
anataka ndege na breakfast in bed unapata.
Ah, zote zote napata.
Kila kitu inaendanga sawa.
Kila kitu.
Wow.
Ah, hiyo ni majukumu yake, anajua venye anatekeleza.
Ni advice ya wasichana wengine basi kuhusu Valentine, wasikuwe tu wanatuonea tu pekee.
Okay, like for me, like wasichana, like huyo mwanaume mweke vizuri ndo pia yeye akuweke vizuri. Huwezi sema akuweke vizuri yet wewe umweke vizuri. Then another thing, show your man, gift that man of yours so that hata yeye akuwe na hiyo hamu ya kukugift pia wewe.
Nataka kuwa gift because mmenibamba sana mkubwa. Hata mimi nimechoka mkigiftiana Valentines, nimesema acha ni wa gift.
Aha.
Anyone who has traveled out of this country?
Yeah, for me, US.
Wapi? Yeah, ulikuwa US.
Eh,
Sasa kwa shida ni macool kids. Sasa huwezi giftika. Apart from US?
Just there.
Just US.
Yeah.
Mkubwa?
Ah, mi na mimi
Uko kama mimi usijali. Ah, but mimi nimekuwa Tanzania at least.
hapa
Nimekushinda kidogo. Nilitembea nikiwa hapo kwa boda, nilivuka tu nikarudi hivi na mguu.
withdraw pesa.
Hivyo tu, hiyo tu, that's the farthest. But last year there were a couple we took to Nyali.
Mhm. Okay.
Because si hufanya vitu za love and hatuwezi ongelelea love na tu appreciate lovers.
True.
This year tulisema because we had also gone to Nyali, we cannot gift people kwenda Kanyali.
Yeah.
Nikaku kugift mtu wa Nairobi kwenda Nairobi, it's not a good gift. Tukauliza watu tupeleke watu wapi unique area. Tukasema Zanzibar to try, at least ni karibu. At least here to me kimfuko, at least ni affordable.
Mm. True.
Na mimi nikawauliza, je, mnaweza spare Friday night, Saturday night, ama kazi zenu haziruhusu, ama schedule yenu ni tight?
Mi yangu unaweza patikana Saturday peke yake because I'm a teacher.
Una teacher mkubwa,
Yeah.
Ah, same.
you are teachers, nyinyi walimu, nawafunza subject gani?
Joke, yeah, I'm also a teacher. Yeah, si ni walimu wa. Ah, mi ni maths na science. Lakini mwalimu wa primary.
Wa primary. Bado mwalimu ni mwalimu.
Yeah.
Kwanza wa primary ndio kuna wewe pia.
Mimi ni wa secondary. I do history and home science.
Home science hiyo ni science.
Eh,
Hata nasikia vile una home science. Hivyo ndo US mlikuwa mna pronounce.
you know, like
So mlipatikana kwa ualimu ama?
eh.
Wow. Is she a good one? Maana ni mbaya.
Unaona, ako sawa kwangu.
Kila kitu iko sawa.
Kila kitu fine.
Wanafunzi wanafurahia mami.
Ah, wanafunzi wanafurahia kabisa.
Everything is okay.
Everything is okay.
How is teaching? Is it a hectic job?
No, it's not.
Nitamaningi kuwa mwalimu but sikufaidika, but bado nafunza watu kwa life.
Wow.
Eh.
Ama mimi ndio funzo kwa maisha ya za watu. Wasiposoma wanisome tu, mimi ndio funzo.
Wasome na wewe. Ah.
Ah, wewe sasa ndio unafunza ulimwengu.
So nikaambiwa hivi, nyinyi kama walimu hamwezi create time, kwani huwezi omba leave?
Okay, ninaweza.
Sa uache tu Zanzibar because of one day.
No, no.
Fridays hata watu hawasomangi.
Eh, true.
Wanafunzi wanakwanga, una namba ya principal si best yako.
But remember, me wa boarding section.
Oh.
Yeah. So unaona like time ya niko na familia it's maybe Saturdays, Sundays. Yeah.
So hii Friday we tuache tu hii offer because of
Uh-uh.
Ninaweza omba leave.
Naweza omba.
Yeah.
So nikaambiwa, have you ever watched this show? As much as I love zenye zinafanya loyalty test, naangalia you good, are you good? Ushaona show kama hiyo mkubwa nikaa nazijua. Unaangalia simu ya bibi yako, unaangalia bwana.
Nazielewa. Ah, Ah.
So sponsors wakaniambia watu wengi hujichocha hapa Kenya wanapendana. Chukua moja random, angalia simu zao, kama wana mamipango wa kando, tafadhali tuongeze Zanzibar. Kama wako nao, cha kubwa tunaweza fanya ni kuwacheka tu, juu pia siwezi lia, hata mimi niligongewa na tunasonga.
Ah, sisi we are very very loyal. Our family is very good. Hakuna kucheat.
Huwezi sema we are. Loyalty is an individual. I'm very loyal. We you cannot know. Mzee labda colleagues hapa watulii.
Mi naweza sema cheating ni red flag kweli.
Eh.
Kuna simu yako hapo?
Simu. Simu ninayo ndio hii hapa.
Leta simu. Mimi hata sitaki mbwembwe, niweke password kama mbaya mbaya. Kwani nyinyi ndio watu mtakuwa wa kwanza kuachana?
Ai.
Nilitaka kuwa mwalimu ndio nikule staff room. Ni save. Eh? Sinakwanga fine.
Very fine.
Sikia kuku nasikia mu extend lessons.
Tuna make sure tumeikatiza.
Mwalimu must be fine. Unajua hii kazi yetu haina lunch. Tunapambana tukialia.
Kila mahali.
Acha niangalie mwalimu, kama ni science hapo unafunza watu ama ni science unafanya practicals hapa kwa simu.
Ah, hiyo zipatikana.
HORNY, hiyo bado ni science, haiko. CUM, hizi zote ni science processes.
Yeah.
Science and biology to be precise.
Yeah.
You see physics hapa sasa. WET, hizi bado ni biological processes. SQUIRT, hizi ni exclusive, haiko. Labda kuna msichana amemwambia hivi.
Hapana.
ARBOTION. Sasa nisikie wangapi wamekwambia they are pregnant. Pregnant. Ai, mwalimu, huna hata mwalimu amekuwa kiusuko ba.
Hakuna, hakuna. Najiaminia hakuna.
P2. No. BNB, hakuna mwalimu amepeleka BNB.
Hakuna.
My man is very loyal. Our family.
Love. Naona ni yeye. Sasa kukuuliza umemsave aje juu hiyo ni wewe. Wife. Ni yeye tu babes, babis, babi. Sawa. Mko na mtoto? Wangapi?
Mmoja. Yeah.
Nyinyi ni wapole mnapigana kwenye nyumba?
Hatuwezi pigana hao.
Mbona kupigana ilipitwa na zile wakati?
Nyinyi ni wapole. Sasa niambie nani umemwambia they are sweet? Kuna. BNB, BNB. Natafuta word gani? Ah, mistake. Crush. Smash. Mwalimu uko vizuri bana, mimi sitakanga kuwa mtu roho chafu sana niki. Mwalimu pia leta yako.
Ah, wacha nikufungulie.
Sikuwe kama walimu wengine nikikutana nao wamesahau password.
Anasahau password siku hiyo.
Ah, mimi I know like
So let us see. If you know, you know. Let us see. Sasa pia tuna giza hivi na load.
Mimi Lord ndio tusisikie Njeri aliniomba simu akapatia Shiko, Shiko akapatiwa Ngeshi.
Ah, haiwezekani.
Ah,
Haiwezekani.
Nakumbuka words nimetumia zote. Ama uzijui?
Ah,
HONY hamna. CUM hamna. ARBOTION hamna. PREGNA pregnant hamna. WET hamna. SQUIRT hamna. BNB hamna. Hey. Nani lodging sasa nikutafutie lodging hamna. P2
hakuna.
Hamna. Hey.
Eh.
Endelee bado. Love. Tuangalie love sawa. Babes. Yani zako sisomi. Smash. Tuangalia. Mwalimu, jina yako ya kizungu ni gani?
Yangu. Ibra.
So huwezi kuwa does any of your friends know that we are smashing? Do you know a message that you sent on 12th November last year?
Eh, mimi?
Hey mwalimu, it's Zach. I changed my number. Hii ndio nimeregister my idea, my C's. We can talk through here and your confidential. Sawa sawa Zach, alafu avoid sending text because you never know who could touch your phone and how risky if they notice I'm having affair with one of my students. Umesikia hiyo? But I can't, madam. In fact, every text I ensure I delete. Ukamuuliza, does any of your friends know that we are smashing? Jua kitu kama hiyo. Ati hell nah, I can't be that careless.
Eh,
Hata Mr. Johnson wanted to ask me some weird question that day, but I ignored him. Good.
nikasema smash.
Hata nimefika Afya Center nakuja. Si ni same place. Kamwambia. Kasema ya. Mm-mm. Ule mkoa, hebu ule misi. Nimeskip wapi? Ati ya kuwa mjanja ukiulizwa ID. Do you know me, good boy. Tomorrow after class, sawa sawa. Akwambia si kesho utaniletea logbook please. Hizi messages si zako. This student is called Zach. Do you have a affair with a student?
Hi.
Do you have a affair with a student? Kuja tu, kuja tu, kuja tu, usiogope.
No, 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 no. Ah, hata siogopi juu najua like mi siwezi fanya kitu kaa hiyo.
Kuja tu.
I can't. I respect my man.
Okay, what are you doing with Zach? To be precise.
Okay, like Zach, he's my student. Sasa mambo na kusmash, there's nothing like that.
Why did you text hapo smashing? If we are all fools, because maybe we don't know the meaning of smashing.
Maybe it's a typing error, maybe. But what I know, like me, okay, me and Zach, Zach is my student.
Mbona unadanganya tu instead of just being honest, man? Because it can even cost you.
No, nitadanganya aje na mimi ni wa kanisa surely?
Ati watu wa kanisa wadanganya. Si unaelewa professional ethics?
Si unaniamini surely?
Eh, what am I seeing?
Mwalimu, ongea ukweli.
Okay, like mi nawaambia ukweli.
Do you allow your students to have fun in school? How comfortable are you chatting with? And what are you doing in Afya Center mkifanya mkimeet? Yenye unamwambia akiulizwa ID acheze kiei.
Okay, like we had decided like tutapatana, we talk more about studies.
Why are you meeting in downtown to talk more about studies of school?
Okay, because
Hadi mkienda tu tea room. Surely.
like si hata unakwanga na ule tu mwanafunzi best wa like ni best in everything. Sasa like huyo student ni best like in my subject.
In everything.
In everything.
No,
Quote, in everything.
no.
Huyo mwanafunzi ni good in everything.
Sometimes it doesn't cost you to speak the truth. No one will beat you for speaking the truth.
Yes.
But I'm speaking the truth. And you know I can't do that. You know how much I love you and my son.
Sasa mbona unaji-explain sana? Esther.
I'm sorry. Tunaweza enda tu kuongelea tu kwa nyumba tafadhali.
Sorry gani? Sorry gani? Kuongelea kwa nyumba gani? Hiyo yote uko unafanya? Ati tuongelee ndani ya nyumba?
Mbona unaleta hii aibu yote mbele ya watu shwari?
Aibu gani? Aibu gani imeleta ndani ya nyumba?
Ah, twende tu tuongelee kwa nyumba yake. Twende tu.
Unaona aibu hapa.
Aibu gani?
Ah, 'cause sasa like akileta mambo na smash nini. Okay, maybe it is a typing error, maybe tu ilijiandika.
Typing error. Typing error more than 12 messages.
You willing to explain that in front of mzazi wake?
Is this type error?
Ndifika hapo honest.
Alafu nasema typing error more than 12 messages. Si bado ni typing error, si ndio?
Hakuna, hatukufanya kitu yoyote.
Hamkufanya kwa tiru mlikuwa mnafanya nini?
Ah, twende tu akikuye kwa nyumba tafadhali.
Wewe usiniguze kwanza. Kwa tiru mlikuwa mnafanya nini?
Okay, like unajua sasa ni alikuwa tu amekuja tu like mwiri no best in studies in my subjects.
Amekuja juu yako best kwa kila kitu. Usimwangalia best in everything.
In my subjects. I'm sorry. Twende tu wewe kwa nyumba tafadhali.
Wewe usiniguze kwanza. Esther. Mimi unalinganisha na mtoto wa shule. Hapana. Kwa hivyo hizi message zenye naona si enda kwa natuma.
Pole.
Pole saa hii. Alafu kuna hiyo audacity ya kuniambia pole.
Twende tu tusolve maneno kwa nyumba.
Tuende wapi?
Kwa nyumba tu.
Hakuna kwa nyumba hata sikuruhusu. Zaka kuna miaka ngapi kwanza?
Ni sasa hata miaka yake.
Zaka na miaka ngapi?
Sasa miaka yake na hii mambo yote imekujania na wapi?
Nimeuliza Zaka kuna miaka ngapi? Nini unaexplain? Zaka kuna miaka ngapi?
Miaka yake na hii maneno imekujania wapi shwali?
Zaka kuna miaka ngapi?
17.
Mtoto wa 17. And you are 23 years. A 17 with a 23 years surely.
Okay, si venye mnafikiria.
Venye tunafikiria kwa tiru mkuu unafanya nini?
Hapana. Chirum, okay, like si nimekwambia ni best student of mine, so I promised him akiendelea kuwork hard nitampea like okay, like yeah.
Eh, work hard, work hard, si ndio? Mkiwa naye kwa tea room akiwork hard sasa ndio mchukua kwa your husband.
Eh,
Si ndio?
hapana.
Si ndio venye unamaanisha akiendelea ku work hard?
Hapana.
Ha?
Hapana.
I do you can be arrested for this. Ama will you explain hapa mbele hapa? Principal na
17 years na 23 years.
Naenda nawaambia hakuna kitu na ili happen, mi ndo nawaambia.
To be honest, sure. Unajua unaweza fungwa. In fact hata wewe ni criminal. Usijaribu kunisongelea. Huyu anafaa yuko ndani. Unafaa uwekwe ndani.
Ndio, tafadhali tumuongeleshe.
wekwe ndani.
Lazima uwekwe ndani kuanzia saa hii. In fact hata hii simu sikupei. This is an evidence ya kutosha.
Ah, nipe tu simu yangu.
Sikupei simu, songea huko. Sikupei simu. Hii ni evidence ya kutosha. Huwezi niambia mimi nashughulikia kila kitu, wewe. Esther, a student, a 17 year student. Na venye nadhani wewe ni God fearing. Hata kule huko Sunday school bado unawafunza hivi, si ndio?
Ah, si hivyo mume wangu. Tunaweza enda tu kuongea wewe tafadhali.
Usiniambie tunaweza enda na wewe wapi? Si nakwambia kwangu saa hii sikutaki. In fact tukitoka hapa wewe unaenda zako,
But naweza I can explain everything. I can explain everything.
una explain nini? Mimi sijaribu kuexplain kitu kingine. Ushashikwa na expert. Alafu nataka kuexplain tena. Esther, Esther, boss. Sijui hii society ya siku hizi, hii community inachukuliaje wanaume? Yaani huyu msichana venye nimekutoa mbali wewe, venye tumetoana mbali, nimekusimamia kila kitu. Esther. Sasa hii ndio sasa ndio nilikuwa nasikia wanasema asante ya punda ni mashuzi, si ndio? Haya ndio mashuzi sasa nayaona.
No, nakwambia like ninaweza explain everything.
Usiniambie, usiniambie tafadhali, usijaribu kuniambia kitu yoyote. In fact saa hii unafaa ukuwa umewekwa ndani. Alafu najua aje, naona huyo kijana mwenye tumezaa na wewe saa hii uende naye mahali, nitamlea kuanzia saa hii hadi mwisho. Wewe si mama, Hata sijui hata nisikuite mama yake sasa.
Unisaidie hata tu mic yangu, sina hata shida mara. Soma tu message mimi.
Hivi ndio tunaweza fikishana. Yaani, nikakuchukua ukiwa mtoto, tukiwa kwa conference tukapatana na wewe.
Lakini sivyo venye unafikiria.
Kwa nyumba nakaa na kusimamia mahitaji yako yote, saluni unaenda. Mimi mwenyewe boss, hata venye unaniona nimefaa kwa nyumba sikai na amani, stress zako ndio hizo depression. Alafu ndio nasikianga sometimes mwanaume ameua bibi yake, vitu kaa hizi. Hebu niambie kama utakosa, kama ni wewe sasa, bibi yako amepatikana na mwanafunzi, wewe utafanyaje sasa? Hmm? Hivi ndio venye unasikianga mwanamke ameuliwa na bwana yake kwa vitendo kaa hizi tu, si ndio?
Tuende tu tuongelelee mume wangu.
Hakuna nimekwambia hakuna mahali unaenda kwa nyumba. Tunatoka hapo, unaenda zako, mimi naenda zangu. Hata chukua hii simu. Ukitaka hata ukimbie. Ukitaka ukimbie uende mahali unataka. Lakini sikupate kwa ndani ya nyumba. Sawa? Boss. Sijui.
Tafadhali akiwa unaweza muongelesha like naweza
Aongeleshe nani?
Muongeleshe.
Aongeleshe nani?
Hata nishamalizana mimi muongeleshe.
Aongeleshe nani hapa?
naweza explain aje.
Unataka kuongelesha nani? Kuexplain nini? Si nishaukataza.
Okay. Naweza itikia kitu naweza kaa miaka 3 na wewe alafu ufanye hivi.
Nishasimama period. Nimeshakwambia period. No way, hakuna mahali unaenda. Hakuna mahali tunaendana na wewe ndani ya nyumba. Wewe unatoka, tafuta huyo zako wako muende. Muendange hivyo. Mimi kwa nyumba niko na depression. Mimi mwenyewe siwezi peleka kinyozi. Niko na mashida hapa na pale. Tena unaniongezea shida. Shida juu ya shida. Hmm? Esther. Na venye nimekuamini hivi siku zote.
Si venye unafikiria.
Ndio venye nafikiria.
Naweza explain hizi message zote aki tafadhali.
No, una explain nini? Message more than 12 nataka kuexplain mimi nikae hapa nikisikia tu ukiexplain.
Nisikize tu mume wangu.
Esther. Eh, boss.
Isa lakini
Hiyo sio. Mimi hata mimi nitaachana na nyinyi.
nimefanya tu pangu.
Ukitaka umchukue mimi sahii. We usinisongee. Nisema usinisongee. Nikakataa usinisongee. Nisema usinisongee.
Wamejaa. Ni watapatana tu. Nikatie tu hiyo kitu. Huyo amejaa.